Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nataka nikutoe huko nikulete huko kwa shehe mama, eh?
Ndio.
Ah, Allahu akbar wa illa lilhamdu, jambo limekuwa baya hili jamani.
Mm.
Sheikh kakabidhi leo ofisi.
Ala.
Ehe, Sheikh Walid leo kakabidhi ofisi kwa Abasi, kwa Sheikh Abasi kakabidhi ofisi leo.
Ndio.
Lakini seke seke limekuwa kubwa hivi.
Ndio.
Yule mwanamke kwa kumtazama kwa jicho la tatu, kuna shida gani pale mama, eh?
Mi kwanza nilivyomwangalia yule binti kama hayuko sawa
Kiakili.
Kama hayuko sawa sawa, kama ni mtu ambaye kashapata matukio mengi au labda kuna siri ndani yake, hatuwezi kujua, lakini Allah karimu ghafuru rahimu. Unajua bwana, daima Mwenyezi Mungu anapotaka jambo liwe linakuwa kwa njia zozote tu. Na hii lililotokea kwa Sheikh Walid ni kama vile Mwenyezi Mungu alishapanga litokee hili ili watu wapate kumpenda zaidi, niseme ukweli, kwa sababu juu ya kuwa kweli limetokea, lakini unaona yani watu binadamu walivyokuwa wamepokea, sio wengi waliokuwa wamepokea yani wakamsema vibaya, yani wengi wamesikitika kwa sababu yeye ni shehe, ni shehe wetu na shehe pendwa, shehe ambaye tunampenda wengi tu, wengi tunampenda na tunamtakia kheri. Ili lililomtokea tumesikitika kwa kuwa yeye ndio tulikuwa tunamuona yuko katika mambo ambayo sisi tulikuwa tunayafuata kwake, tunafuata mawaidha yake mazuri, lakini pia tulimpenda kwa ajili kuwa ameunganisha watu wengi.
Wakina Gigi tunawaona sasa hivi wamekuwa wema wazuri.
Kila mmoja anamsema kwa vizuri. Kwa hiyo kama yule binti aliyotokea kusema hayo, watu wamepokea kiaina tu, wamemuona yule binti kama punguani fulani au katumwa, yani kama kitu kama hicho. Lakini Mwenyezi Mungu pia humpa mja wake mtihani ambao anauweza.
Ni kweli.
Sheikh Walid kapewa mtihani ambao anauweza. Mtihani ule ungepewa viumbe dhaifu, saizi wangekuwepo duniani kweli?
Hapana.
Kiumbe dhaifu hawezi kupewa mtihani kama ule mzito. Lakini Allah kampa mtihani mja wake mtihani wa kuwa anauweza. Na nina imani ni katika kutakasika kwake. Sheikh Walid kusema kweli lile lilomtokea sasa mimi imeniuma sana. Imeniuma yule binti, kwanza hakupaswa kuyasema yale mbele ya hadhara.
Mm.
Kwa sababu yule ni kiongozi wa dini.
Ndio.
Na mbona walivyotafutana hakutafutwa mtandaoni?
Na kwa nini hakuyasema tangu mwanzo?
Hakuyasema toka siku hizo, anakuja kusema leo kweli? Kuna kitu gani hapo kinachopita kati yake? Ndio maana tunaona wengi wanasema oh, katumwa. Tunaweza kupata imani kama hizo. Lakini kubwa sisi Waislamu tunasema subra minarrahman.
Ndio.
Subra ni ufunguo wa peponi. Wote tuwe na subra, tusipaniki, tusisemane vibaya
kabisa,
tusijikate katika dini yetu, yani tusijibague, huyu akawa huyu nani huyu nani. Tuwe wote wale wale, kwa sababu Uislamu bado upo. Kama tunaupenda Uislamu basi ndo tunampenda Sheikh Walid
kabisa,
kwa sababu Sheikh Walid ni Muislamu. Kwa hiyo kama tunampenda yeye, basi na Uislamu upo, haujakufa.
Ni kweli.
Upo na utaendelea kuwepo.
Ni kweli.
Lakini kama tunampenda yeye tu ndo tutajiona dini yetu hivi, dini yetu vile.
Ni kweli.
Lakini kama tunaupenda Uislamu bado tutabaki kuwa Waislamu na shehe wetu bado tutakuwa tunampenda. Juu ya yote yaliyomtokea, Allah atamstiri,
Allahumma
atamhifadhi, atamuongoa, atamuokoa na kila dhara.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma.
Duniani unaambiwa hujafa hujaumbika.
Ni kweli.
Hata yeye hajawahi kutegemea kama litamtokea hilo.
Ni kweli, ni kweli. Sasa
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushtuka, cha kushtukiziwa.
Kuna vitu vinashangaza na kuwazisha sana. Haswa ukitazama kuna cheti cha ndoa ambacho kimeonekana. Lakini ukija kwa huyu mwanadada anasema yeye hajawahi kuolewa, na kwenye cheti cha ndoa jina linasoma la huyu dada, lakini pia ukiacha tu jina kusoma la huyu dada, kuna mashahidi pia pale zaidi ya mmoja ambao nimewaona, na ni ndoa ambayo ilifungwa kwa masuni, si kwamba eti ni ndoa ya mchezo mchezo, hapana, ilifungwa kwa masuni. Hii inakuwaje hii? Kwa nini huyu dada anakataa kwamba hakuwahi kuolewa na Sheikh Walid? Kwa nini?
Ndio pale tunaposema pengine katumwa. Pengine katumwa mchafue shehe, inawezekana. Siku hizi michezo mbona iko mingi mwanangu? Siku hizi mambo yako mengi. Kwa hiyo tunaweza kusema vyote, lakini Mwenyezi Mungu anajua tusiyoyajua.
Ndio.
Hatujui zaidi, kwa Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi.
Ina maana kuna vitu vikubwa inawezekana vikawa viko chini ya carpet.
Ndio tunaweza kusema hivyo. Lakini hatujui. Tunabaki tunalaumiana, tutagombana bure, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Sisi tumwachie Allah na tumpumzike shehe wetu kwa maneno kwa nini, tumpe faraja tu.
Kabisa.
Nimemposti kusema kweli, katika mashehe wangu best ni Hassan, na wapenda sana Sheikh Walid na Sheikh Othman Maalim. Yani hao ndio mashehe wangu pendwa kabisa. Kitoa hao kuna Sheikh Kipozeo pia nampenda sana. Alafu kuna Oman Sheikh Rashid.
Naam.
Katika mashehe hao wanne tena naomba uwatagi. Ni silali bila kuangalia mawaidha yao.
Naam, naam, naam.
Ni best kwangu ni hawa wawili, Othman Maalim na Sheikh Walid. Yani lazima siku zote lazima naangalia mawaidha yao, kwa sababu kwanza wanabashasha wanapozungumza kwenye kitu kama kile, kutoa elimu. Elimu inatakiwa kutoa kwa bashasha, kwa furaha, sio kwa makasiriko. Lakini pia sijamsahau Sheikh Nurdin Kishki pia namtizama sana, nampenda sana katika mashehe ambao nimekuwa kivutio zamani. Sheikh Kishki nilikuwa sijamuelewa elewa, alikuwa mkali mkali, lakini sasa hivi nadhani naye mwenyewe kagundua kuwa watu hawataki ukali, wanataka uwaseme, yani uzungumze huku unacheka, unatoa mifano na kuwachekesha, ndio hivyo. Kwa hiyo ni katika mashehe yao Sheikh Walidi mtu wa busara sana sana, na mpenzi wa watu, na akizungumza na mtu hajitwazi. Kuna baadhi ya mashehe wanajitwaza, yani wanajiona wao ndio wamefika, wakizungumza yani ile kwa kuzungumza kwa kibri, kwa jeuri, lakini mashehe hawa bwana, alhamdulillah, hawa min alfaidhin, mashallah Hao ndio wataja, mashallah, mashallah,
Kabisa kabisa. Hawana majambo mengi,
hawana kujigamba, kujitwaza, kuwatolea watu jeuri, kwa yani kutoa maneno ya hapo na hapo, kujiona wao ndio bora kuliko wengine. Hawana hicho kitu. Hawa tena uwatagi na kuomba mtaki Sheikh Othman Maalim, Sheikh Walid, Sheikh Kipozeo, Sheikh Nurdin Kishki pamoja na Sheikh Rashid yuko Omani.
Naam.
Anaitwa Rashid Shukeli. Hao mashehe bwana ni best. Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wao wawe ni wazazi katika pepo, tena daraja ya juu, Jannat Firdaus. Yaani wamezaa watoto ambao kwetu sisi imekuwa ni baraka, tunapata mawaidha kutoka kwao.
Sawa sawa.
Mimi kungwi pia napata mwanangu, napata malalamiko kwa wanangu wengi kuhusu vitu kama hivyo, lakini utaenda kumwambia nani? Hujui.
Hujui, ni kweli.
Mwisho wa siku unavumilia tu, unanyamaza.
Sawa sawa. Mama, tukitazama kwa Sheikh Walid ni kitu gani ambacho utabaki unakikumbuka enzi za uongozi wake?
Ni vile alivyokuwa ameunganisha watu wengi sana, Waislamu na Wakristo. Hakuwa yule mtu ambaye mwenye majigambo. Alikuwa anamsikiliza kila mtu. Mimi Sheikh Walid sijamjua leo. Miaka karibu 22 iliyopita nilichokewa na tatizo kubwa. Nilimfuata yeye wakati niko kwa baba wa watoto wangu. Nilimfuata yeye wallahi, ilikuwa Masjidi Kichangani pale pale. Ndo alikuwa bado imamu pale. Nikamfuata, yani alinipa mwongozo wa hicho kitu. Nilikwenda nikafanya, basi alhamdulillah. Na aliyeni point niende kwa Sheikh Walid, hakukosea wallahi.
Kabisa.
Hakukosea.
Kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi vitu vingi kwake nimeviona kwenye kipindi hichi. Amekuwa mbora zaidi kuliko siku nyingine, na nina imani na pamoja na yote yaliyotokea, yeye bado ni bora.
Kabisa.
Bado ni bora.
Kabisa.
Na sisi tutaendelea kumpenda na tutaendelea kufuata mawaidha yake, miongozo yake. Mengine tunayaacha kama yapite.
Sawa sawa mama. Sawa sawa. Mi niseme asante sana kwa muda wako.
Okay, dear, asante nawe pia.
Haya, sawa.